Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, Tanzania, ambako kesho ndo umeandaliwa mkesha mkubwa, mkesha wa usiku wa sifa. Padre ambaye ndo mkurugenzi wa idara ya walei, Padre Vitalis James Kasembo, ametuita waandishi wa habari na tumeitika kweli kweli kama unavyoona. Vile vile ni paroko wa parokia ya Mburahati ambaye ni mkurugenzi wa idara ya walei humo humo ndo kuna na mambo ya idara ya vijana. Ametuita waandishi wa habari, amezungumzia usiku wa sifa. Huyu hapa tumsikilize. Hii ni Kipepeo Digital TV, karibu tumsikilize.
Na lengo la mkesha huo, ndugu zangu, ni uinjilishaji, kwa sababu uinjilishaji una sura mbalimbali. Sasa mojawapo ni huo uinjilishaji kwa njia ya mkesha, na tunasema uinjilishaji kwa njia ya mkesha kwa sababu maisha ya mwanadamu kwetu sisi Wakristo wa Katoliki ni mfano wa mkesha au mfano wa kukesha. Tunakesha kusubiri nini? Tunakesha tukisubiri kile ambacho Mungu ametuandalia kwa nafasi sisi kama Wakristo wa Katoliki, kwamba kuna maisha hata baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo tunakesha, na usiku katika hali ya kawaida unaonekana kama usiku ni giza ambalo linaweza kutupa taswira ya upande mwingine wa nguvu zingine, lakini sisi tunasema kwamba ni katika mkesha Yesu analeta nuru. Ni katika giza hilo vijana wa vyuo vikuu basi wanakuja kufanya mkesha wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kualika vijana wote wa vyuo vikuu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam kuja kushiriki mkesha huo, na nipende kuwaasa na kuwaomba wazazi kuwaruhusu vijana waje katika mkesha, tukisali, tukimwabudu Mungu, tukimwimbia Mungu, tukimtukuza Mungu ili akabariki njia zetu. Na kwa kuwa tunamshukuru kwamba tunaendelea kumalizia mwaka salama, basi aendelee kujalia neema ya baraka zake ili tuweze kumaliza mwaka salama na tuingie mwaka ujao salama. Lakini pia kwa namna pekee vijana wana mambo mengi, vijana ambao wasema wanasema damu inachemka. Sasa katika hali hiyo wanahitaji neema za Mungu, na vijana hawa wameguswa sema kwamba neema ambayo tumeipata, neema ya wokovu, basi tuweze kuwashirikisha hata na wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine pengine hapa na pale wamekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo niendelee kusema asante na kuwakaribisha sana.